Baada ya Young Africans kupoteza mchezo mbele ya Azam FC kwa magoli 2-1, mchambuzi wa soka Tanzania George Magera anasema the match winner Feitoto. Bila ya kuwa na namba 9 halisi, Dabo alikuwa na plani tofauti na siku zote ambazo Azam huwa wanacheza na namba 9. Matumizi ya false 9 Kipre Junior huku akiwa na runners wawili pembeni yake, Jibril Sila na Sopo. Faida yake ni Kipre Junior kupata space ya kutosha nyuma ya kiungo cha Young Africans na mbele ya walinzi. Ukizingatia spidi na uwezo wake wa kukokota mali ilikuwa ni silaha kubwa sana. Movement za fullback wa Azam FC Msindo na Lusajo mara zote wanaingia ndani baada ya kufanya overlappings. Kwa nini? Kwa sababu wanajua Yanga hawana winga halisi, kwa hiyo wakiingia ndani maana yake wanalazimisha Young Africans kukabia ndani na kuacha space kubwa pembeni. Kwa lugha nyepesi, Dabo alikuwa anatafuta zaidi space katikati ya mistari ya Young Africans, hasa kwa ajili ya Faisal Kipre Junior. Hawa ndio walikuwa wanatafutiwa space sana. Young Africans walianza mechi vizuri sana, muundo wa ulinzi wakiwa na mali ulikuwa ni mzuri, na pia walikuwa wanawapa Azam FC wakati mgumu wasitoke nyuma kwa kudumisha mashambulizi. Fullback wanakuwa juu zaidi Kibabage na Yao, ila Pacome, Max na Azizi wakiwa ndani na zaidi kucheza nyuma na mbele ya kiungo cha Azam FC ambacho kilikuwa na watu wawili. Baada ya kuumia tu kwa Pacome, kuingia kwa Guede, Young Africans walipoteza ile mobility pamoja na kasi wakiwa mita 30 za mwisho, na pia Mzize kucheza wingo wa kulia, engo zake kwake zinakuwa ni ngumu sana kwenye dribbling na movement. Nafikiri kipindi cha pili Azam FC walichofanya ndio ambacho walitakiwa kufanya. Muundo wa 4-5-1 bila mpira, funga space nyuma ya mstari wa ulinzi na nyuma ya mstari wa kiungo na kumlazimisha Aziz Ki kucheza zaidi pembeni ya uwanja baada ya namba 10. Mpango ni kuzuia kwa idadi kubwa wachezaji wakiwa karibu karibu, halafu kucheza kwenye counter attacks kwa kutumia kasi na dribbling za Kipre Junior, nusu na runs za Faisal. Young Africans walikosa mipango sahihi ya kuifunga Azam hasa kipindi cha pili. Pasi za Aziz Ki, Fuentes Kitasa kinatumia akili sana. Faisal is a ball technique nzuri sana. Kipre Junior ndio alikuwa shida kubwa kwa Young Africans, aliwavuruga sana, walishindwa kumhendo ya moto mno ya haya zaidi kwenye kiwango bora. Yanga wakapoteza mchezo kwa goli 2-1, hatimaye wamepunguza gepu dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia kuumia kwa Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula kumeifanya mechi ya Yanga dhidi ya Azam FC kuwa ngumu zaidi, na Simba kwa matokeo haya baada ya Young Africans kupoteza mchezo mbele ya Azam FC kwa magoli 2-1, mchambuzi wa soka Tanzania George Magera anasema the match winner Feitoto. Bila ya kuwa na namba 9 halisi, Dabo alikuwa na plani tofauti na siku zote ambazo Azam huwa wanacheza na namba 9. Matumizi ya false 9 Kipre Junior huku akiwa na runners wawili pembeni yake, Jibril Sila na Sopo. Faida yake ni Kipre Junior kupata space ya kutosha nyuma ya kiungo cha Young Africans na mbele ya walinzi. Ukizingatia spidi na uwezo wake wa kukokota mali ilikuwa ni silaha kubwa sana. Movement za fullback wa Azam FC Msindo na Lusajo mara zote wanaingia ndani baada ya kufanya overlappings. Kwa nini? Kwa sababu wanajua Yanga hawana winga halisi, kwa hiyo wakiingia ndani maana yake wanalazimisha Young Africans kukabia ndani na kuacha space kubwa pembeni. Kwa lugha nyepesi, Dabo alikuwa anatafuta zaidi space katikati ya mistari ya Young Africans hasa kwa ajili ya Faisal Kipre Junior. Hawa ndio walikuwa wanatafutiwa space sana. Young Africans walianza mechi vizuri sana, muundo wa ulinzi wakiwa na mali ulikuwa ni mzuri, na pia walikuwa wanawapa Azam FC wakati mgumu wasitoke nyuma kwa kudumisha mashambulizi. Fullback wanakuwa juu zaidi Kibabage na Yao, ila Pacome, Max na Azizi wakiwa ndani na zaidi kucheza nyuma na mbele ya kiungo cha Azam FC ambacho kilikuwa na watu wawili. Baada ya kuumia tu kwa Pacome, kuingia kwa Guede, Young Africans walipoteza ile mobility pamoja na kasi wakiwa mita 30 za mwisho, na pia Mzize kucheza wingo wa kulia, engo zake kwake zinakuwa ni ngumu sana kwenye dribbling na movement. Nafikiri kipindi cha pili Azam FC walichofanya ndio ambacho walitakiwa kufanya. Muundo wa 4-5-1 bila mpira, funga space nyuma ya mstari wa ulinzi na nyuma ya mstari wa kiungo na kumlazimisha Aziz Ki kucheza zaidi pembeni ya uwanja baada ya namba 10. Mpango ni kuzuia kwa idadi kubwa wachezaji wakiwa karibu karibu, halafu kucheza kwenye counter attacks kwa kutumia kasi na dribbling za Kipre Junior, nusu na runs za Faisal. Young Africans walikosa mipango sahihi ya kuifunga Azam hasa kipindi cha pili. Pasi za Aziz Ki, Fuentes Kitasa kinatumia akili sana. Faisal is a ball technique nzuri sana. Kipre Junior ndio alikuwa shida kubwa kwa Young Africans, aliwavuruga sana, walishindwa kumhendo ya moto mno ya haya zaidi kwenye kiwango bora. Yanga wakapoteza mchezo kwa goli 2-1, hatimaye wamepunguza gepu dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia kuumia kwa Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula kumeifanya mechi ya Yanga dhidi ya Azam FC kuwa ngumu zaidi, na Simba kwa matokeo haya wame